Lakini sasa ilibidi nifanye vile kwa sababu nami ni mwanamke. Kwa upande wa tendo la ndoa yeye, yani ni tuseme sijui ni mvivu, sijui ni haezi, akija yeye amechoka. Manake hata sijui naye huko akikaa ana shughuli gani anafanya. Kwa labda anafanya kwa sababu naye pia ana mipango yake. Unajua wanaume ni wanaume tu. Anaweza kuwa naye ana mpango wake wa kando amtosheleza, akija huku ndo mimi anifanyie kama ni kuchoka. Mimi kila siku ni mtu wa kuelewa tu kama yeye anafanya kazi ngumu. Anaweza kuwa naye pia na mahesabu yake huko. Ni ajieleze sasa. Maanake ukimwambia ni mkali mkali tu, ah, mimi nimechoka, oh mimi ni safari. Oh, kiumeume hapo.
Mzee, nitakupiga chupa, nitakupiga chupa mzee.
Sasa kama unataka hivyo,
Nitakupiga chupa mzee. Nitakupiga chupa mzee.
sikia, sikia, na mimi nakwambia kama kweli nipige hiyo chupa.
Nitakupiga mzee.
Nipige hiyo chupa. Nakwambia mimi. Sikia, nakwambia nipige chupa. Huwezi kuniaibisha mimi kama wewe kama kijana wangu tu. Unasikia wewe? Wewe unacheza na wake za watu? Eh? Unacheza na wake za watu? Fuck you shit. Wewe na wewe.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and guys, it was just after drama. Tukafata mother ndio tunataka tujue her side of story. Then yeah, we see if we can get the best solution to this. Mami, mambo?
Mambo poa, hali yako?
Kwa salama mami. Sasa mami, si huwa nia yetu si kutenganisha watu kwa ndoa.
Mimi nashukuru.
Pole lakini kwa sababu story ya kwanza tusha rekodi na watu wasije wakakuona mbaya ama waone mzee mbaya. Una haki ya kufanya chochote na pia mwanadamu hukosea, unaona.
Ni hivyo.
Sasa mimi nataka tu nielewe ni kweli huyu amekuwa mume wako ama ni mtu tu mmelipatana na akakuweka kwa nyumba yake akaenda zake.
Nashukuru kwa swali hilo. Yule ni mume wangu, tulioana kisheria, niko naye na watoto, tuna naye miaka 32. Sasa yeye anafanya kazi za nje, anatoka nje ya Kenya, nje ya humu county, anafanya kuja tu kwa msimu, lakini nashukuru ananipa mapeni ya kutumia, fees za watoto, nashukuru kwa hilo. Lakini sasa ilibidi nifanye vile kwa sababu nami ni mwanamke. Kwa upande wa tendo la ndoa yeye, yani ni tuseme sijui ni mvivu, sijui ni haezi, akija yeye amechoka, ndio ikabidi nichukue uamuzi wa pili, lakini sikutazamia kama atanipata kwa hali ile. Ni maamuzi tu mimi mwenyewe ndo nilichukua. Manake nilitembea siku nyingine nilikuwa nimemfanyia huyu kijana research kitambo sana, nikamwona hali yake kweli ni duni, na ile kidogo mimi napata kutumia kwa bwanangu ni vilikuwa ni siri simwambii, na mimi na mwekeza vizuri ile kijana, ndio hivyo.
So na ushai labda kushauriana na mzee umwambie, wajua kama mimi sifanyi vizuri kwa tendo la ndoa, jambo la busara ni kuniambia baba ng'ang'ana na hiki, unyuize mtu kama ni supu ya pweza, ale njugu nini. Ushai mshauri kitu kama hicho ama?
Bado sijamshauri mimi. Nilichukua tu uamuzi wa haraka haraka. Manake hata sijui naye huko akikaa ana shughuli gani anafanya. Kwa labda anafanya kwa sababu naye pia ana mipango yake. Unajua wanaume ni wanaume tu. Anaweza kuwa naye ana mpango wake wa kando amtosheleza, akija huku ndo mimi anifanyie kama ni kuchoka. Mimi kila siku ni mtu wa kuelewa tu kama yeye anafanya kazi ngumu. Anaweza kuwa naye pia na mahesabu yake huko. Ni ajieleze sasa. Maanake ukimwambia ni mkali mkali tu, ah, mimi nimechoka, oh mimi ni safari. Oh, kiumeume hapo. Sasa na mimi sipendi kushindana. Ndio nikaamua nifanye kinyume ya sheria kidogo.
One, two. Na vile umeenda kuchukua nguo amekwambiaje?
Amenirushia tu hapo nje, wa. Amefanya kunitupia. Nikasema pia si neno. Nikasema acha nichukue uamuzi wa kwenda huko kwa huyo kijana. Maanake mimi ndo namlipia rent, fees yake ya college hapo Pwani.
Na huyu kijana mulipatana patanaje?
Ni katika hali ya kuwa siku nyingine nilitoka, ilikuwa ni kipindi cha sherehe sherehe za shamra shamra za Christmas. Kwa nimetoka hapo na wenzangu kupata kinywaji kinywaji hapo Lexo. Nikakutana na yeye hapo, lakini kuko tayari nishamchunguza anaishi wapi. Ni kijana mwingine mzuri wa heshima, ndio nikaamua nimapproach mimi.
Wewe ndio ulimapproach?
Mimi ndo nilimapproach.
Na yeye pia labda ana dem ama ulihakikisha ana?
Dem ako naye, dem ako naye. Sasa sisi wajua tulikuwa tunafanya underground. Sasa imejulikana tu kwa sababu vile mzee amekuja ghafla na huwa akija lazima nitaarifu. Ananiambia nitayarishie kama pilau, kama biriani, masagasaga zile favorite zake.
Sasa vile amenikuta tu ghafla tu.
Na sasa hizi unapanga kwenda wapi?
Kurudi huko kwa huyo kijana, maana ile rent mimi ndo nalipa. Ile kidogo napewa na mimi naficha, tunagawia yule kijana.
Na mzee anasema huko na tabia ya kunywa pombe. Pombe pia nini labda ilikufanya ukaanza kunywa?
Ni uraibu tu nilikuwa najifundisha polepole, lakini sikuwa ati ni kawaida. Nilikuwa na wakati ule wa sherehe sherehe za sikukuu ndio nikajipata nami kuchangamka changamka na wenzangu.
Na watoto sasa, unajua sasa watoto wataona video kama hii na wewe ni mama yao. Unaona ni kama picha gani utakuwa umewaonyesha?
Yenyewe itakuwa si picha nzuri, manake da ni mambo aibu aibu haya. Manake sasa unajua vile tulikuwa tumekuwa tumefanya ni siri, na sasa huyu mzee amekuja na zile tempa, lazima watoto watataka kujua ma kuendelea nini. Si vizuri.
Na sasa akisema vile amesema anataka kuja huko kwenu ndio at least mpate suluhu. We mwenyewe unaridhia akuje nyumbani ama
Mi siridhii, nianze tuonge mi na yeye kwanza kama mke na mume, alafu hayo ya kuja nyumbani ndo baadaye. Kama tuweza suluhisha kwanza sisi wenyewe itakuwa muhimu zaidi, alafu uamuzi wa kwenda nyumbani ni baadaye, baada ya kuwa sisi tushafunga. Kama itabidi itakuwa ni lazimu, tutaenda kwa wazee.
we? Lakini unajua sasa hapa hivi yani inaonekana tu wazi makosa ni yake, makosa si ni yako na wote mna makosa yenu. Sasa wewe unaona suluhisho itakuwa gani? Juu hata mkirudiana bado mzee ni yule yule.
Tutaongea alafu tunavyo vile sisi wenyewe tutafanikisha ili jambo, maanake sote ni wanadamu, na yeye pia anakosa na mimi nakosa. Sasa ni tuanze kuelewana, maanake sioni issue kama hii mpaka tayari tuchukue action ya mbio mbio kwenda kwa wazazi. Hata mtaanza kujieleza vipi? Mtasema mimi hata basi nimeshikwa na mzembe nini, ona ni jambo la aibu. Ni tuanze kuzungumza huku nyumbani kwanza, tufunge. Alafu kama haviwi ndo tutafute suluhisho ya kwenda huko kwa wazee.
Nataka tu uangalie kamera yetu alafu uambie mzee neno.
Mzee wangu mimi nakupenda, ni pepo tu alinipitilia, twamsingizia, lakini pia hisia. Ndio ikabidi nichukue uamuzi huo. Mimi naomba unisamee mume wangu, turudi vizuri, tupate kulea wana wetu, manake pia ni aibu kwengine. Na mimi nimefanya makosa na naomba unisamee.
So guys, unajua umesema unajua kwa ule kijana?
Nakujua, manake mimi ndo nalipa hiyo rent huko.
Sasa ukimpata huko na demu wake?
Nitamuita kando tu tuongee, manake siwezi tena nikafanya fujo zingine. Basi sijui mwenyewe atakavyo react.
Na tunaweza andamana nawe labda kwa sababu tunaweza taka kujua tena upande wake.
Ni sawa, haina neno.
Sawa, so acha tumalize. So thank you guys, we're going to do an interview with that boy tuone pia her side of story, his side of story. Alafu later on we'll check out if you can find mzee kabla arudi zake Lamu. So thank you for watching this video. Make sure you subscribe to this channel, comment, like and share, because I know you love what we are doing. We're always doing it a savage, you can do it professionally and then.